Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, leo ikiwa ni Agosti 1 mwaka wa 2025. Somo la tano, siku ya Ijumaa, mada ikisema jifunze zaidi. Soma Ellen G. White Pasaka, ukurasa wa 281 hadi 287, katika Wazee na Manabii sehemu ya kwanza. Pasaka ilipaswa iwe kwa ajili ya ukumbusho na pia kama kielelezo, sio tu kuelekeza katika wakati uliopita kwenye ukombozi kutoka Misri, bali pia wakati ujao kwenye ukombozi muhimu zaidi ambao Kristo angetekeleza katika kuwaweka huru watu wake kutoka katika utumwa wa dhambi. Mwana-kondoo wa kafara humwakilisha mwana-kondoo wa Mungu, ambaye katika yeye ndipo penye tumaini letu pekee la ukombozi. Mtume anasema, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 aya 7. Haikuwa inatosha tu kwamba mwana-kondoo wa Pasaka achinjwe, lazima damu yake inyunyizwe kwenye miimo ya milango. Ndivyo ambavyo ustahilifu wa damu ya Kristo lazima uwekwe rohoni. Ni lazima tuamini, sio tu kwamba alikufa kwa ajili ya ulimwengu, bali kwamba alikufa kwa ajili yetu kama mtu mmoja mmoja. Ni lazima tujitwalie wema wa kafara ya upatanisho. Ellen G. White, Wazee na Manabii, sehemu ya kwanza, ukurasa wa 283 hadi 284. Hata leo familia za Kiyahudi zenye uelekevu ulimwenguni pote zinasherehekea Pasaka, Pesach. Wana kile wanachokiita Seda ya Pasaka. Seda inamaanisha utaratibu au mpango, ambapo wanasimulia kisa cha kutoka na kufurahia mlo maalum kama familia. Inashangaza kwamba hii imeadhimishwa kihalisi tangu wakati wa Kutoka. Ni Sabato ya siku ya saba pekee ambayo Wayahudi waelekevu huitunza pia, ndiyo inayorudi nyuma hata zaidi katika wakati wa kale. Maswali ya kujadili. Swali la kwanza, tunawezaje kuelewa kutokuwa na upendeleo kwa Bwana kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza ambao wengi wao kwa hakika hawakuwa na hatia? Tunawezaje kupatanisha hili na uhalisi wenye nguvu wa upendo wa Mungu? Fikiria vile vile gharika. Tunaelewaje hili? Swali la pili, nini maana ya kauli ya kiishara kwamba waumini wanafunikwa na damu ya Yesu na kwamba damu yake inawasafisha na maovu yao yote? Swali la tatu, soma maneno yafuatayo. Ni lazima wafuasi wa Kristo wawe washirika wa uzoefu wake. Ni lazima wapokee na kulitumia binafsi neno la Mungu ili liweze kuwa nguvu ya msukumo wa maisha na matendo. Kwa nguvu ya Kristo ni lazima wabadilishwe na kufanana naye na kuakisi tabia za kiungu. Nia na kazi ya Kristo ni lazima viwe ni nia na kazi ya wafuasi wake. Ellen G. White, Wazee na Manabii, sehemu ya kwanza, ukurasa wa 284. Tunamruhusuje Kristo afanye ndani yetu kile kilichoandikwa hapa? Hii ni Agosti 1, siku ya Ijumaa. Hapo ndipo tunakuwa tumefikia tamati ya somo hili la tano, robo ya tatu ya mwaka 2025. Somo lisemalo Pasaka. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.